La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
Nzuri.
Kwa majina mimi naitwa Sheikh Salim Isa. Mimi natoka, nishikilie hii dadangu. Kwa majina naitwa Sheikh Salim Isa. Shikilia tu, mimi niko na yangu.
Oh, nishikie. Shikilia tu. Hivi.
Shikilia tu. Shikilia tu kwa mkono, haina shida.
Hivi.
Mimi naitwa Sheikh Salim Isa, natoka Jamia Mosque hapa Kisumu, hapo Aga Khan, si mnajua? Na pia nafanya na online TV ambayo inaitwa Al Mawaarid. Tumetembea leo kwenye viwanja hivi kama masaa za jioni jioni, watu hutembea tembea tu kama kawaida, si ndio? Na katika nafasi hiyo mimi ni Muislamu na najivunia kukuwa Muislamu, lakini pia sitosheki tu kwamba mimi ni Muislamu peke yangu, bali inabidi nipate na yule ambaye kwamba pia si Muislamu nimuulize kama anajua chochote kuhusu Uislamu. Sasa nitaanza na wewe na dadangu, sijui kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emily Anyango.
Emily Anyango. Na dadangu hapa mwingine Beryl Otieno.
Naitwa Beryl Otieno.
Basi asanteni sana kwanza kwa muda wenu. Ningependa tu kuuliza maswali machache tu, nisiwapotezee muda wenu kwa sababu ni wakati mnakimbia nyumbani kuangalia watoto na nini. Sasa unajua nini kuhusu Uislamu? Ushawahi kusikia Waislamu?
Nasikia tu.
Na ushawahi kusikia dini ya Kiislamu?
Nasikia tu.
Na ushawahi kuwaona Waislamu?
Kabisa.
Na Waislamu ni watu aina gani? Yaani unawajua vipi Waislamu?
Si Waislamu mimi najua tu kama marafiki zetu na
Unawajua wanaabudu nini? Unajua kuna mwingine
Waislamu huwa wanaabudu Mungu.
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 Kinyume na wengine wanasema Waislamu labda wanamwabudu Muhammad.
Kitambo, juu kitambo tukiwa wadogo tulikuwa tunasikia watu Waislamu wanaabudu shetani.
Shetani.
Na venye tunaendelea kukua wakubwa tukajua Waislamu wanaabudu Mungu.
Mungu mmoja.
Mmoja tu.
Na wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo, but natamani kuingia kwa dini ya Waislamu.
Na nini inakuzuia?
Sijaipata Waislamu karibu wenye wanaweza nipatia advice wenye.
Na leo umepata Muislamu.
Leo nimepata Muislamu.
Amekuongelesha.
Ameniongelesha. But tunakaa nao na kutamanangi
Na kuingia katika
kuingia kwa hiyo dini. Na sasa kuingia kwa hiyo dini sijui wanaingia aje.
Na swali la pili kabla hatuja kwenda kwenye hiyo hatua ambayo nataka nifike haraka sana. Unajua kwa nini Mwenyezi Mungu amekuumba?
Hapo naye sijui.
Hujui. Basi according to Waislamu, Waislamu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba ili wamwabudu. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani kwamba nimeumba wanadamu ili waniabudu, ili waniabudu. Sasa sisi Waislamu tunamwabudu nani?
Mungu.
Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, akaniumba mimi na wewe. Na mambo mengi ambayo kwamba yako kwenye Uislamu unaweza jifundisha wakati tu utaingia kwenye dini hivi, utajifundisha mambo mengi kwenye Uislamu. Unaonaje, uko tayari kuingia kwenye dini ya Uislamu? Na ni kufundishe machache katika dini ya Uislamu, na after kujiunga utakuja pamoja na sisi, ushiriki pamoja na sisi pale Jamia Mosque, na tutakuelekeza zaidi na zaidi. Unasemaje mama?
Mi napenda hiyo dini juu nikiona nikikaa chini naonanga hiyo dini wameheshimu Mungu. Unaangalia mavazi yao si kama mavazi wa hao wasichana wa. Sasa ndio nilikaa chini nikasema hapana, siku yenye nitapata mmoja wa hawa nitaongea nao waniingizie.
Sasa leo umempata mama.
Ehe.
Leo umempata mama, na tunafundishwa hivi.
Sasa
Tunafundishwa hivi kwenye Uislamu. Ukipatana na mtu ambaye kwamba amekubali kumjua Mwenyezi Mungu, amekubali kujiunga na dini ya Uislamu na kumwabudu Mungu mmoja, basi huyo mtu mfanyie bidii Asilimu haraka, asilimu haraka iwezekanavyo, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndiye amenikutanisha mimi na wewe. Unaona, haungejua leo ungekuja kusimamishwa na Muislamu. Unaona, ana akuhoji kidogo na akupatie mwelekeo, si ni kweli mama?
Kweli.
Lakini leo hii umepata.
Nimepata.
Kwa hiyo mimi nitakutamsha tu shahada. Si Waislamu unajua hatubatizani na maji wala hatu sijui mambo mengi. Waga ni maneno tu unayatamka, na hayo maneno ukishatamka basi umekuwa Muislamu. Then jambo lingine tutakufuatilia, utatuachia namba yako, na wewe kama utachukua namba yetu na tu arrange namna ya kukufundisha dini hii na uwe Muislamu.
Hapo ni vizuri.
So mi kuna maneno nitasema, alafu utafuata nyuma yangu, sawa sawa? Nyosha hivi kidole, sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Nakubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakubali kwa moyo ya kwamba Muhammadi ni mtume wake, ni mtume wake na ni mja wake.
Kubali kwa moyo kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola hafai kuabudiwa kwa haki ile Mungu mmoja Kubali kwa moyo ya kwamba Muhammad mtume wake, mja wake.
Basi kwa maneno hayo umekuwa Muislamu mama. Karibu sana kwenye Uislamu, na tutafanya namna uweze kujifundisha dini hii kwa uzuri zaidi, ili na wewe usije ukawa nyuma.
Asante.
Unaona, kila kitu ni kujifundisha. Sawa sawa, kila kitu ni kujifundisha. Kwa hiyo usione nyuma. Sijui kwa upande wa dada yangu naye anasema namna gani?
Nimpatie.
Naweza shikilia tu.
Mi kwa upande wangu, okay, ni kitu mzuri by the way, Waislamu, okay, Waislamu
Naam. Eka karibu hapa.
ni kitu mzuri. Okay, mi pia hupenda Waislamu sana. Naona kama ni watu wakarimu, watu wanapendana. By the way, huwezi sikia vitu mob Waislamu wamefanya. Lakini Wakristo unapata wako na behaviors funny funny, tabia funny funny.
Ni wanadamu pia
Sasa hata mimi huwa nimetamani kuwa Muislamu. Hata juzi ndio tulikuwa tunaongea na huyu rafiki yangu juu ya hiyo. Siko nakumbuka.
Ilikuwa on Saturday.
Lakini hatujaipata mtu mwenye anaweza tu
Sasa mimi leo nataka kukusilimisha, unasemaje? Kwa sababu uko pamoja na yeye. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utasema tu yale maneno ambayo kwamba nimesema kwake yeye. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sema bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Bismi lahi rahmani rahim ashhadu an la ilaha illa lahu ashhadu anna Muhammada rasulullahi.
Nakubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Na nakubali kwa moyo ya kwamba Muhammadi ni mtume wake na ni mja wake.
Nakubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakubali kwa moyo ya kwamba Muhammad ni mtume wake na ni mja wake.
Karibu kwenye Uislamu. Kwa maneno hayo umekuwa Muislamu.
Asante.
Sawa sawa. Ulisema unaitwa nani vile?
Emily.
Unaitwa Emily.
Emily Anyango.
Kuna wakati ulipokaa labda ukasema, mimi siku moja nikija nikikuwa Muislamu natamani niitwe jina fulani. Kuna kitu kama hicho ilikujia kwa akili yako?
Inanikujia.
Kama ulitamani kama jina gani vile?
Mimi huwa natamani Asha.
Aisha. Sasa unasema naitwa Aisha.
Aisha.
Sawa? Bas, kwa jina ya nyumbani?
Na nyumbani huko Anyango.
Anyango. Sasa tutakuita Aisha Anyango. Aisha Anyango.
Anyango.
Sawa sawa. Karibu sana kwenye dini ya Uislamu. Na dadangu, ulitamani jina gani uliposema mimi natamani nikikuwa Muislamu nitakuwa na jina fulani?
Asha.
Aisha. Pia nyote mmechagua Aisha.
Mnaishi pamoja? Hamuishi pamoja.
Tunafanya kazi pamoja.
Mnafanya kazi pamoja. Kwa hiyo imekuwa Aisha na Aisha. Somo jina
Beryl.
Nini jina Beryl alafu ya Otieno.
Otieno.
Sasa takuita Aisha Otieno. Sawa sawa. Karibuni kwenye dini ya Uislamu na tutaongea mengi zaidi. Sawa.